Burudani za kiukweli. Mi binafsi nimejiandaa kuperform sana na ni ndio show ambayo itanilazimu niimbe kuanzia Yola mpaka ngoma ya mwisho Emoyo ambayo imetoka juzi. Kwa nitaspend almost 3 hours staging na live music. Bandi yangu washaanza kufanya mazoezi, wanajiandaa vizuri, kiongozwa na DJ7 hapa. Na mi pia mwenyewe niko excited. Nadhani ni siku ambayo nitatumia muda mwingi sana kuperform kuliko kawaida. Lakini pia hata kaka zangu, dada zangu ambao wata attend event, unaona kabisa kila mtu yuko tayari, yuko excited kuonyesha kile kitu ambacho na kuipresent Tanzania vizuri na kuwaonyesha wageni kwamba karibu Tanzania, ni Tanzania tunapenda muziki wetu na hii ni culture yetu. So niwaombe tena kwa mara nyingine wa Tanzania mjitokeze kwa wingi pale Tabata shule siku ya tarehe 5 mwezi wa 3. Hautaki kukosa, kwa sababu uwepo wako pale licha tu kwamba utaburudika, lakini utakuwa unaliheshimisha taifa lako la Tanzania. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba list itakuwa ndefu sana, nikianza kuwataja kwa majina sidhani kama nitamaliza, lakini kama unaendelea kukaa katika mitandao ya kijamii, kutufollow, kufollow Afro East Carnival, lakini pia kufollow page zote za Konde Gang, Konde Music Worldwide, lakini pia kama unanifollow mimi nadhani utaendelea kupata list tofauti tofauti. Mpaka sasa hivi so far ni wasanii 40 na ngapi?
Asilimia 43.
43, lakini tutaishia hapo. Kutakuwa na list ya ma legends ambao wameasisi muziki wetu wa Tanzania Bongo Flava, lakini pia kutakuwa na list ya DJs, lakini pia kutakuwa na international artists tofauti tofauti ambao tuta announce siku hadi siku, kwa sababu uzuri ni kwamba nimekuwa na marafiki wengi sana nje na ndani ya Tanzania, na ninavyokuwa na jambo langu nikitangaza, basi ni watu ambao nashirikiana nao vizuri, so wako tayari kuja kunisupport. So international artists wengine tofauti tofauti endelea ku announce siku hadi siku. Na chukua nafasi hii pia kusema kwamba tiketi zitaanza kuuzwa rasmi tarehe 15. Tiketi zitaanza kutoka baada tu ya Valentine Day, na tutawajulisha zinapatikana sehemu gani au application gani au mtandao gani, lakini rasmi tiketi zitaanza kuuzwa tarehe 15. Na wale team Konde Gang damu kabisa 1000 wa kwanza watakaonunua tiketi siku ya tarehe 15, yani ukianza kujichanga leo mpaka tarehe 15 ukanunua tiketi, it means utanunua kwa shilingi 5,000 tu. Lakini baada ya tarehe 15 it means kwamba tarehe 16 tiketi zitauzwa shilingi 10,000, lakini pia ukija pale gate utanunua kwa shilingi 10,000. Na niwasisitize tu kwamba kuwahi mapema, kwa sababu sina uhakika kama ule uwanja ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo it's better kuwahi mapema kununua ticket ili uweze kuwa safe side. Mimi natamani sana wewe uwe part ya burudani hii. Sambamba na hilo pia ningependa kuwashukuru wasanii wote ambao wameitika na wako tayari kuja kushirikiana na mimi katika siku hiyo, na wasanii wenzangu wa Konde Gang, wasanii ambao sio wa Konde Gang, wasanii wa nje tofauti tofauti. Lakini sambamba na hilo, hili swala lisingeweza kuwa katika mipangilio bila kuwa na watu ambao wanatutia nguvu, it means sponsors. Ningependa kuchukua shukrani zangu za dhati ziende kwa Bongo Don. Bongo Don ni drinks mpya ambayo imeanza kupatikana sasa kuingia mtaani, and kifupi ni partner and something big coming soon. Lakini pia niwashukuru wameniahidi kuwa part of it. Lakini pia Sick Virtual Concert, pia tunashirikiana nao na event nzima ya Afro East Carnival. Kwa wale watu ambao wanaishi nje ya Tanzania au wale watu ambao hawatobahatika kuja pale uwanjani, basi itakuwa live, exclusive live on sick.com. So it's better sasa hivi kwenda kuregister, register mapema kama unahisi kwamba hautoweza kufika pale uwanjani, basi uweze kuona kupitia sick.com. Lakini pia kama uko nje ya Tanzania, it means kama uko Europe, uko America, Kenya, Uganda, Somalia, wapi wapi, it's better right now go and register sick.com ili uweze kustream live hiyo tarehe 5 mwezi wa 3 kupitia sick.com. Lakini pia tunahitaji sponsors wengine ili kuweza kukamilisha hili swala Kubwa kama lilivyopangwa. Kama unahisi you can be part of it, tuna siku nyingi sana, almost one month kuelekea tarehe 5 mwezi wa 3, kama wiki 4 hivi na siku kadhaa. So nadhani ni platform kubwa ya kutangaza biashara yako iweze kuwafikia wateja unaowalenga kirahisi zaidi, kwa sababu hili tamasha lina sifa za kimataifa, lina sifa Carnival ambayo inaenda kufanyika tarehe 5 mwezi wa 3 pale Tabata shule. So unaweza kuwasiliana na uongozi wa Konde Music Worldwide ili kuweza kukamilisha hilo swala kiuharaka zaidi. Kumekuwa na mshangao, watu wamekuwa wakiuliza kwa nini Tabata na sio maeneo mengine ambayo yanafanyika burudani. Lakini nichukue nafasi hii niwapongeze wakazi wa Dar es Salaam wote. Kila siku wamekuwa wakiunda sehemu tofauti tofauti za sisi kwenda kuburudika au kuburudisha. Burudani huwa ina wakati inabadilika. Kuna kiwanja kinaweza kuwa kina happen sana kwa wakati, baada ya muda ikawa kiendelee tena ku happen. Nisiwe mnafiki, Tabata wameweza kubadilisha, kuchange mentality za watu wengi sana. Sasa hivi Dar es Salaam ukizungumzia swala la bata au swala la burudani, Tabata pamekuwa pakishika nafasi kubwa sana. Hata watu ambao wanaenda katika viwanja vingine ikiwemo labda Masaki na maeneo mengine, lakini ukichunguza asilimia kubwa wengi wanakuwa wanatokea Tabata. So Tabata papewe heshima yake. Na sisi tukaona kwamba hatuna budi tamasha kubwa kama hili kulipeleka kule, kwa sababu ni kama ku appreciate jinsi gani wamekuwa wakijitoa kutusupport wasanii, lakini pia kusupport vitu vyote vya kiburudani, na wameweza kubadilisha mentality za watu kubwa sana, mentality za watu wengi sana kwamba Tabata we can do this. Kwa hiyo imani imetupush sisi na kusema basi hili tamasha tulipeleke Tabata, ita make more sense na itafikisha ile burudani kwa walengwa zaidi. So tuwakaribishe Dar es Salaam nzima, watu wa Temeke, Sinza, sijui Kigamboni, kila sehemu. Tukutane Tabata tarehe 5 mwezi wa 3 pale viwanja vya shule. Yeah, hiyo ndio sababu imetufanya tufanye hili tamasha Tabata. Niendelee kuwasisitiza ndugu zangu wa Tanzania, kila mtu ambaye anatizama sasa hivi au kusikiliza kwamba hautaki kukosa katika hili tamasha, kwa sababu uwepo wako katika tamasha, licha tu ya kuburudika, lakini pia utakuwa na umeiheshimisha nchi yako, kwa sababu kutakuwa na wageni tofauti tofauti ambao wanakuja katika hiyo siku, especially wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti. List bado ni ndefu, inaendelea, tutaendelea ku announce siku hadi siku, lakini kama nilivyosema kwamba tickets zinaanza kutoka rasmi tarehe 15 mwezi huu, na it's better for you to get your early ticket, kwa sababu sina uhakika sana na pale Tabata shule kama panaweza paka fit, so it's better to be safe side, uchukue tiketi yako tu mapema, and I'm gonna meet you there. Labda nimuulize boss Jembe hapa kama kuna lingine la kuongezea.
Asante. Katika yote aliyozungumzia, labda kwenye kuongezea, kama management tunapenda kuhakikishia wapenzi wetu ambao mtakuja siku hii kwamba tumeandaa ulinzi wa kutosha na tumeshawasiliana na jeshi la polisi pamoja na taasisi mbalimbali ambazo zinashughulika na ulinzi, na sisi wenyewe tutakuwa na private security pale kwa ajili ya ulinzi, lakini vile vile vitu kama ambulances na fire ambavyo ni vya emergency na vyenyewe vitakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna protect usalama wa watakaofika, lakini vile vile tunawahakikishia kwamba itakuwa ni siku ya burudani sana. Kwa hiyo mjitokeze wote na wengi ili tuweze kusherehekea mziki wa Afro East. Kingine ambacho tunawakumbusha au tungependa kulisema hapa ni kwamba tunawakaribisha wapenzi wa Harmonize, especially sponsors, wale ambao wanapenda kushiriki kwenye tamasha hili kwa njia moja au nyingine, wale ambao watapenda kusponsor na kuweza kutangaza bidhaa zao, na wale ambao kwenye media houses watapenda kuwa partners kwenye event hii, tunawakaribisha sana ili tuwe wabia kwenye kuhakikisha tunapeleka vizuri hewani Mziki utakao kuwa unatoka pale Tabata siku hiyo. Na vile vile tunawakaribisha wa Tanzania au wanatabata, wana Dar es Salaam, wa biashara mbalimbali. Tunajua kwamba kukiwa na event au tamasha kama hili ni moja kati ya njia mbalimbali za kupongeza au kusupport juhudi za serikali kwenye kutoa ajira. Tunafahamu kuna ajira za muda zitakazojitokeza, yani temporary employment. Kwa siku hiyo watu watapata nafasi ya kufanya biashara mbalimbali. Kwa hiyo tunawatia moyo wajasiriamali wenye shughuli mbalimbali pale uwanjani, wanaweza wakafanya shughuli mbalimbali, lakini tutaomba muwasiliane na kamati yetu ya maandalizi ili muweze kujua mpangilio wa pale wa biashara ukoje, wale wenye shughuli mbalimbali za kibiashara. Tunashukuru sana sana kwamba wengi tayari wameshaanza kujitokeza, especially sponsors, lakini bado tunaendelea kupokea sponsors. Na kwa upande wa media tutatoa utaratibu maalum na kwa kupitia uongozi, especially Brother Mchopa hapa, Manager Mchopa ndio anashughulikia access za media, na hii tutahakikisha this time inakuwa well organized, na vile vile tutakuwa tuna red carpet kwa ajili yenu, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnaweza kurusha vitu mbalimbali katika muda mwafaka na vile vile kuweza kuwajuza Watanzania from the red carpet. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tuburudike kwa pamoja. Nadhani Bwana Mchopa kama kuna cha zaidi manager.
Kuongezea tu hapo. Kuongezea tu.
Harmonize ataongezea kingine.
Kingine cha kuongezea na cha kimsingi zaidi ambacho ningependa kila mtu aweze kuzingatia ni utaratibu wa tamasha atakavyokuwa. Kama inavyojulikana kwamba tamasha ni Afro East ambayo tunasherehekea muziki wa East Africa, tunakutanisha mataifa yote ya East Africa. Lakini sisi wa Tanzania ni mahosti, ina maana hivyo ni kind of different kidogo na matamasha mengine. So pale kutakuwa na ngoma za asili, lakini pia tutajitahidi kuona tunawezaje kuwa na mnanda. Kuna majina makubwa makubwa ya vikundi vya mnanda ambavyo tupo navyo katika maongezi, tusingependa kuvitaja sasa hivi mpaka hapo meneja Mchopa. Napenda kuanza na kujibu la pili. Nadhani kwa bahati mbaya kufuatilia tu vizuri, haikuwa biashara, ilikuwa ni charity, kwa kinatengenezwa chakula kinagawiwa bure kabisa. Nadhani hiyo kufuatilia vizuri ndugu mwandishi, lakini haikuwa biashara. Nadhani waandishi wengine pia mnaweza kunisaidia. Sasa charity wanasemaga natakiwa utoe mkono wa kulia, wa kushoto usisikie. Unapotoa mkono wa kulia inatakiwa kushoto usisikie. So tunaomba Mwenyezi Mungu, tunafanya kazi kwa bidii. The more tutakavyozidi kupata riziki basi charity itaendelea, kwa sababu nimetoka mtaani, so nasikia faraja sana ninapomsaidia mtu yote ambaye yuko mtaani, hata kwa punje ya mtama. Kwa hiyo charity zitaendelea kuwepo. Lakini ukizungumza kuhusu swala la vigezo, kwa bahati mbaya sana mimi huwa sipo katika kufanya selection, kwa sababu mimi sio bora zaidi ya wasanii wote, kwa sababu unapofanya selection wewe it means kwamba wewe ni bora zaidi ya wasanii wengine. Nadhani uongozi wangu ndio huwa wanafanya hivyo, lakini pia tunacho hata wao wanachozingatia unapokuja kwenye swala la wasanii, sisi wote ni wamoja, ni kuangalia tunawezaje ku bondi pamoja mtu ambaye ana nafasi ya kujitokeza kutokana na siku hiyo. Na unajua tena wasanii wanaweza kuwa na ratiba zingine, na wewe umepanga hivi, kila mtu anakuwa na ratiba yake. Kwa hiyo nadhani swala la selection ni uongozi unahusika zaidi na kutegemea na kutokana na nafasi ya wasanii. Mimi binafsi ningependa wasanii wa Tanzania wote tuwe pale, tuweze kuburudika pamoja, kwa sababu tunawakaribisha ndugu zetu kutoka mataifa mengine, tuonyeshe kwamba sisi tuna nyimbo kali, watu wanatupenda, tumehiti mtaani. Kwa hiyo ingekuwa uwezo wangu basi ningetamani wasanii wa Tanzania wote tuwepo pale, lakini wale watakao kuwepo ni wale wenye watakao kuwa na nafasi, lakini ambao Mwenyezi Mungu labda amewachagua kushiriki nasi katika hiyo siku. Lakini no matter what, tamasha ni la yetu wote la Kitanzania, yeah, na la wasanii wa Tanzania, wengine tunawakaribisha kutoka nje.
Yeah, kwa majina ni Okay, sorry.
Keep going.
Kwa uongozi wa Konde Gang. Swali langu ni kwamba kama lebo mnatumia mkakati gani?
Jamani tumsikilize jamani, tafadhali tumsikilize, tunaomba.
Tumsikilize, ameteleza.
Ameteleza, kuteleza kupo jamani.
Okay? Kama uongozi mnatumia mikakati gani kukuza mziki wenu?
Yaani
Unamaanisha kukuza tamasha au kukuza muziki?
Ya kukuza tamasha na ndo namaanisha.
Ah, okay.
Lakini swali la pili, umezungumzia hapo, umesema kwamba katika Afro East Carnival utaimba kuanzia nyimbo ya kwanza, ukimaanisha Aiora na zingine.
Ayola.
Sasa ukirudi nyuma, kuna issue fulani usha kuongeaga kuhusiana na determination contract. Je, kuperform kwako hizo nyimbo, swala la determination contract lilishaisha au inakuwaje?
Shukrani sana. Shukrani sana brother. Unaitwa nani bro?
Naitwa Khalid.
Shukrani sana. Swali zuri. Swala la kwamba tunalikuzaje tamasha, kiukweli kama nilivyoanza kwa kusema kwamba huwa tunafanyaga vitu vidogo tunavileta kwenu waandishi wa habari, lakini mnavipa nguvu, mnavikuza, vinakuwa vitu vikubwa. Vinawafikia tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti tofauti. Sisi hatuna ujanja wote wa kulifanya tamasha liwe kubwa. TV zetu ni nyinyi, radio zetu ni nyinyi, watu wetu ni nyinyi, mashabiki zetu ni nyinyi. So ndio maana huwa tunapokuwa na kila kitu basi tunawaita, tunawaambia tuna 1 2 3 4 5 6 7 ili waandishi wa habari muweze kutusaidia kulifanya liwe kubwa. Swala la kuperform nyimbo zote, swala la termination of contract nadhani umerudi nyuma sana. Hilo swala tulishamaliza kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nilijitahidi kulipa kile ambacho niliambiwa nilipe ili ku make it peace, na hayo mambo tushavuka huko. Mimi na own master ya kila content yangu unayoiona iko online. It means kuanzia nyimbo yangu ya kwanza mpaka ya mwisho na own master mimi mwenyewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nayo yashapita. Niwashukuru sana waandishi wa habari na wananchi wote kwa kuwa na mimi kipindi chote kikubwa.
Swali la mwisho bado, la mwisho, naomba niulize la mwisho kwa niaba. Yalikuwa ni matatu eh?
Waulize mwanaume, waulize wanaume bwana.
Sawa, kwenye kwanza hongera.
Mnauliza wanaume bwana na nyinyi. Mimi naitwa Mkemia Mkuu. Swali langu ni kwamba listi ni kubwa, wasanii ni wengi, lakini mwanzo tuliona kuna listi ambayo imetoka ambayo niliona kwenye page ya Harmonize na baadhi ya wasanii pia wakiwemo wa Tanzania.
Ndio.
Mmoja kati ya msanii ni Jux pamoja na Darassa. Lakini baada ya hivyo tukaona kuna mambo ambayo yalikuwa yameibuka kwamba kulikuwa hakuna mawasiliano mazuri baina ya Harmonize ama uongozi na uongozi wa wasanii wengine ambao tumewataja hapo. Tumesikia upande mmoja, tunataka kusikia pia kwa Harmonize. Lengo na dhumuni la show ni kuleta faraja na unatamani wasanii wote wa Kitanzania wahudhurie kwenye show yako. Lipi ambalo sasa unaweza kutuambia na kutuweka sawa kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea? Ni kweli kumalizana na Jux na ni kweli kumalizana na Darassa? Tunahitaji majibu. Asante.
Kuongezea hapo hapo hata H Baba kwenye list ya yupo.
Na hata H Baba ambaye tunajua ni mwanafamilia wako.
Zungumzia
Hata Country Boy ambaye fanya naye party juzi.
Na pengine pia ujibu kwamba mimi naitwa Ali kutoka Kenya. Ujibu kwamba
Maswali yako mangapi hayo?
Maswali ni mangapi sasa?
Kenya umekuwa juzi, alafu kumekuwa na
Hebu tuyahesabu.
Ni moja tu, kama lina vipengele vipengele.
wasanii wengi unawakubali, ila tunamuona Otile peke yake kwenye list ya Wakenya.
Question kwenye list hapo hapo.
Labda nianze kwa kujibu swali la
Mkemia Mkuu.
kwanza niseme kitu kimoja. Hayo mambo yalishapita na nitaelezea kwa sababu gani yamepita. Sisi ni wamoja, sisi ni Watanzania, lengo letu ni moja. Lengo letu ni kuona muziki wetu Afrika Mashariki, especially Tanzania, unafika mbali, tunafanikiwa wote kwa pamoja. No matter what, lakini sisi familia zetu ni zile zile za kimaskini, sisi wote ni wamoja. So inavyotokea misunderstanding, sidhani kama ni vizuri waandishi wa habari kuipublish. Najua ni habari, najua ni content, najua ni business, lakini kwa namna moja ama nyingine zinatengeneza disappointment. Waandishi wa habari mna nguvu kubwa sana. Mna nguvu kubwa sana ambayo hata taasisi muhimu katika nchi zinakuwa zinaangalia. Na naamini kabisa serikali ya awamu ya sita ina nia thabiti ya kuinvest kutusaidia sisi wasanii, lakini sio sisi wasanii peke yetu, tukiongozana na nyinyi hapo waandishi wa habari. Sasa kama mmeshuhudia kwa macho yenu, mmeona kabisa juzi tu hapo mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amepigana, amepambana kupitia COSOTA, tumeanza kupata mirabaha. Unaona kwa kiasi gani kwamba taasisi kubwa serikalini zinaangalia macho muziki wa Tanzania. So kukiwa na mikwaruzano mara hapa na pale, Ita disappoint taasisi kama hizo kutuangalia tena, kwa sababu utaonekana kama sisi wasanii wenyewe hatujielewi. Lakini pia ukiacha hilo, hello, naomba tusikilizane basi brother. Sambamba na hilo, kuna wawekezaji, wafanyabiashara wanatamani kuwekeza katika mziki, wakiwa wanaona hiyo mikwaruzo kidogo, waandishi wa habari mkikuza ikiwa mikubwa, mnatengeneza disappointment nyingine. Kama nilivyosema mwanzo, sisi ni wamoja na misunderstandings zilikuwa kwa viongozi tu. Kama umesikia maelezo ya brother wangu Jux, amekwambia kabisa kwamba bana, kulikuwa na disappointment, communication between miscommunication between management yangu na management yake.
Miscommunication.
Na mimi kama kijana ambaye naheshimu kwamba Jux ni brother ambaye amekuwa katika muziki muda mwingi, mimi ni shabiki yake, napenda muziki wake, mtu ambaye anajituma, amekuwa akifanya stylist designing tofauti tofauti tangu siku za nyuma huko. Kwa heshima naona kabisa mwenyewe amezungumza kwamba nilimfuata nikamwambia kuna ABC tufanye. So hizo misunderstandings zimetokea kwenye management, na management kama management nadhani watakaa watasolve, haikuwa na haja ya waandishi wa habari kuchukua na labda kulipublish. Of course ni habari na mimi naheshimu, nadhani hiyo ndio ni kazi yenu, lakini muda mwingine tuangalie disappointment sasa kawa ni kubwa zaidi, hasa katika hizo taasisi nyeti ambazo zinaangalia muziki kwa jicho lingine kabisa, na wanatamani kuinvest, kutusponsor, wanatamani kuona muziki wa Kitanzania ukifanikiwa zaidi. Lakini pia disappointment kubwa inaweza ikaja kwamba ukatengeneza mentality kwa taasisi kubwa kama hizo kwamba sisi wasanii kama wasanii hatuwezi kufanya kitu kikawa success, lazima kuwe na media behind ambayo ni powerful, which is tunaheshimu uwepo wa media na bila media hakuna sisi, lakini inatakiwa ifike sehemu tuendelee kama walivyoendelea mataifa wenzetu. Nigeria, Wizkid anaweza kafanya show yake, unaona bana, anaweza kaandaa show yake, Hip TV wanaweza kaandaa show yao, Sun City wakaandaa show yao, Trace wanaweza kaandaa show yao, Davido anaweza kaandaa show yake, Burna Boy kaandaa show yake, Tiwa Savage kadhalika, na lazima tufike huko, lakini wakufika huko ni sisi wenyewe endapo tutaiheshimu taasisi yetu, na sio basi kila kinachotokea kinahitajika kuwa kukipublish, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inatengeneza disappointment kwa hizo taasisi ambazo nimezitaja ambazo ni muhimu zaidi. Kwa hiyo nirudie kwa kusema sisi ni ndugu na hatuwezi kugombana, hatuwezi kupishana. Kila kitu kitakuwa sawa, management kwa management watakaa watazungumza. Itakuwa faraja yangu kuona kaka zangu hao wanakuwepo, kwa mfano mtu kama alivyo Darassa. Tumeshirikiana juzi tu hapo tumefanya wimbo mzuri sana Uyumba. Kwa hiyo ingekuwa ni faraja kuona tuna perform pale, na sidhani kama itakuwa ni mimi tu peke yangu, hata Watanzania wengine watafarijika sana kuona kwamba tuna perform kwa pamoja. So tuachane nayo yaliyopita, si ndwele, funika kombe mwanaharamu apite. We are one, we are Tanzanian, na tuko pamoja, tuendelee kupambana mpaka pale tuone hatima ya muziki wetu wa Tanzania umefikia wapi. By the way, nitumie fursa hii kuipa pole familia ya kakaangu Professor Jay, lakini pia kumpa pole yeye pia kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu atarejea atakuwa katika hali sahihi kabisa. Lakini pia naomba msaidie kufikisha hii habari kwa kila Mtanzania kwamba haijawa official kwamba anahitaji msaada, lakini kwa habari nilizoziona mtandaoni nafikisha Tanzania wenzangu kwamba kama utakuwa na kidogo chochote cha kumchangia ili afya yake iweze kurudi, yuko anapambania maisha yake, basi Mwenyezi Mungu atakubariki na kukulipa kingi. Nami pia nitakuwa part ya watu ambao watashiriki kwa kile kidogo ambacho nitakapokuwa nacho. Sitopenda kusema ni kiasi gani au nitafanyaje, lakini chochote ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia nitaona nawezaje kushare, kwa sababu sisi lengo letu ni moja, mikwaruzano na vitu vya kawaida. Misunderstandings zipo katika kazi yoyote, lakini niwaombe tu tena na tena ndugu zetu waandishi wa habari, najua ni kazi yetu kupata content, huyu kazungumza hivi, kufanya hivi ili tuweze kukuza media zetu. Muda mwingi anakuwa kuchangamsha game wanasema, lakini tujitahidi huwa tuna balance, kwa sababu sanaa yetu inakuwa kwa kasi sana.